Majina naitwa Peter Bruno Kombo. Huyu Joseph ni mtoto wangu wa tatu kwa watoto wangu, na siku ya leo nina furaha kwa hii sherehe ambayo iko mbele yake ya harusi. Namtakia safari njema katika hii ndoa ya harusi yake wakati atakapokuwa anaishi na msichana yangu.
Ni mtoto mzuri, anakuanga na furaha, anapenda kanisa, hata watoto wanamuitanga pastor, na ninamtakia tu maisha mema.
Shitemi Bruno Godfrey. Joseph is my brother. So mi nashukuru sana kwa maana amekuwa ndugu mwema, na penye tumefikia, mi namtakia tu kila laheri anapoanza nyumba yake.
It's another day, siku ya bwana harusi, tunafurahia siku ya leo na bibi harusi. Ya kwa majina ni Kelvin Kipruto. I just wishing you a very happy marriage. May Lord keep you in this journey.
Didn't update your principal what time his car is supposed to be here.
You are setting an example for us.
Nilimwambia. My name is Joseph Bruno. God has enabled us through friends. We have been able to meet every need that came our way. I want to thank God because of Dorcas, who was able to stand with me, and we were able to pray together. We were able to discuss and share. And so far, everything that required understanding, she was ready and she was able to walk with me and to stand with me in everything. What I can say is that may God bless her. And even as we wait for this day, we are trusting God that the day will be a success. We are expecting many people to come and witness this day for the glory and honor of the name of God.
Bruno, I really want to bless your marriage, and I believe that it will be the best marriage ever.
Amen. Amen.
And the challenges that most people have been encountering in their marriages, I pray that you will never know of them. You will never know any of disappointment in your marriage. And today we are trusting God that things will be fine, things will be colorful, and may God bless even those that stood to stand with my friends to ensure that Bruno amepata bibi.
Amen. Asante.
Mulembe te, milembe mia.
Mlembete. Mlembe mia.
Busangafu bukali ndalo ya luno khwicha khuhudhuria harusi ya mwana wefwe omusale mwalimu wefwe Mr. Bruno Joseph nende Dorcas, nekhuloma khuli ndalo ya luno harusi icha khuba yokhufana.
Nimekuchagua wewe uwe wangu. Ni safari ndefu ya mwanadamu, ni maisha na mapenzi, uwe mke au mume, mara moja hubahatika.
My name is Dorcas. I'm happy today to be the bride of the day. I thank God this far. He has enabled me by His grace, and I'm thankful, and I give Him all praise. The colors of the day Are ocean blue and baby pink. I chose the colors because they are bright and they make my heart feel merry.
Na wakati kila siku maishani mwangu nilikuwa na ndoto ya kumpata wangu
What I can tell Dorcas is that I love you so much, and you are the love of my life. As you come into my life, I'm hoping that we will succeed even more and make a change even in the times to come. Thank you, and may God bless you.
Joseph, my husband to be, I'm very happy for choosing me to be your wife, and I'm very pleased. I thank God for you. You are a gift and a good gift that God has given me, and I commit myself to love you and cherish you. I love you and I love you so much.
Si ndwele tugange yanayokuja. Nakupenda
Khurebanga obukasi bubwo, khurebanga ofunishe emitoka chino chiosi nende amabanga koko. Oyinie amakhala ko kosi nende tsimoni tsimbi tsiosi nende amaparo mabi okayinie kosi. Khumanyanga niwe Nyasaye walomba omulukha kuno kufwane kuri nangwa. Kho khukhupira asante shichira khutsitsanga khubuhuli shichira iwe mwene wobulamu bwa kosi. Orio muno khulwa buli mundu yesi yesi wiyiniye wa mapesa keke womutoka kukwe, khukhupira asante nochifunisha nende amabanga koko. Nesaba matiti kola khoni khulwa Yesu Kristo uli muhonyi wefwe.
Amen. Asante.
Jina la Yesu tunakushukuru mwana wa Mungu kwa wakati huu mfalme. Ni asante mwana wa Mungu kwa sababu ya msichana wetu anataka kuondoka katika boma hili akielekea kwenye boma lake. Mwana wa Mungu, wanapoondoka mahali hapa, Jehova Jireh, umfunike na damu yako. Safari yote ibarikiwe kwa sababu wewe ni Bwana. Wanapoenda wafike salama salamini. Tutakusifu, tutasema wewe ni Bwana. Asante mwana wa Mungu kwa yote ambayo umetenda. Uinuliwe kwa sababu unastahili. Kwa Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Amen.
Na leo si wawili tena, tu mwili mmoja. Tumwombe Mungu atujalie ndoa yenye baraka, tuje tuzae na watoto waizunguke meza yetu, upendo tawale nyumba yetu, tuwe wakarimu kwa wageni wetu wote. Nimekuchagua wewe uwe wangu, wangu mpenzi, wangu wa maisha, wa kufa na kuzikana. Sijali mengi maneno watu wasemayo, sijali kamwe yaliyopita si ndwele, tugange yanayokuja. Nimekuchagua wewe uwe wangu, basi nimeona wengi, wangu wa maisha, wa kufa na kuzikana.
Wewe umewashinda wote,
Sijali mengi maneno watu wasemayo, yaliyopita si ndwele, tugange yanayokuja.
watu wasemayo.
Nakupenda wewe, malaika wa moyo wangu.
Joseph, congratulations on your big day. I see. Karibuni sana. Ehe. Aha. Yes. Aha. Hiyo suti bwana, baada ya harusi utaniambia mlishona wapi? Aha. Congratulations. Kuna mahandisi wa kutengeneza keki, kwa hivyo hautaenda mbali.
Matron, feel appreciated for the good work. Thank you. Wamama, wapi vigelegele kidogo jamani? Mimi napendanga vigelegele kidogo. Yes. Thank you so much. As long as Reverend na Pastor Ogalo wamekupa ruhusa, harusi iko tu.
Huko mbali. Dorcas, once again, congratulations upon your great day. Yes. Ndio. Raha ndio hiyo jamani. Na unahakikisha unatazama jirani kwa uso. Kama amekasirika, shauri yako. Ehe. Kama nilivyowaambia, bi harusi akiingia hapo ndani, tafadhali tutasimama kumkaribisha. Yes. Hiyo ndio raha ya kuzaa watoto. Aha. Je? Karibu sana, karibu sana. Yes. Makofi jamani, iko wapi? Yes. Karibu sana. Karibu sana warembo. Asanteni sana. Asanteni sana. Yaani wanakuja in peace. Ni sawa tu. Tutangoja tu. Hata kama Wanaswahili wanasema kungoja ngoja atakuumiza matumbo, lakini hatutaumia. Yes. Karibu tena. Yes. Karibu sana. Tunayafurahia leo. Hapa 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 tu. Yes. Ehe. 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 Yes. Ni neema tu ndio Joseph amefika hapa na Dorcas. Yes. Ni kwa neema tu. Si pesa, si magari, ni neema ya Mungu.
By the grace of God. Karibu sana. Yaani hakuna kitu kisichowezekana na Mungu. Karibu sana. Yes. Yes. Raha tunayo hatuna jamani? Aho. Yes. Unaweza kuimagine bwana harusi mwenyewe yuko kwenye nyumba ameketi. Bi harusi naye yuko tu karibu sana. Aha. Karibu sana. Yes. Aha. Dorcas na Joseph, asanteni sana kwa kutuletea raha katika nyumba na keki na Yes. Asanteni sana. Wazazi wa Joseph, thank you so much for your effort to raise up Joseph in the ways of the Lord. Wazazi wa Dorcas, asanteni sana kwa kulea na kumchunga Dorcas mpaka leo hii. Sasa hii raha tungepata wapi jamani? Our God is unchangeable, reliable. Yes.
Sana. Aha. Neema ingalipo jamani. Yes. Springs of Rehoboth Church. Everything happening here. Everything taking place here. Thank you so much, God, for honoring us in such a way. Yes. Aha. Asanteni sana. Mnapendeza. Asanteni sana. And everybody feel appreciated and welcome in this house of the Father. Bado iko in effect. 2 hours. Yes. Sasa ni wakati wa kutabasamu na kuonyesha uso wa furaha, maana bi harusi yuko karibu kuingia jamani. Msikasirike sana. Karibu jamani, karibu, karibu, karibu sana. Asante mguu jamani, sasa. Sasa mguu kidogo. Time yetu jamani. Tunataka kila kitu kiwe within 2 hours hapa ndani tumemaliza. Ehe. Sila hiyo ni sawa tu. Kamera ni kamera. Iwe kwa touch, iwe kwa kabambe, ni sawa tu. Kile cha muhimu ni picha. Karibuni tena na tena na tena na tena na tena. Ushers, natumai pale kwenye lango hakuna jam. Kusiwe na jam hapo kwa lango. Sasa naomba bi harusi aingie jamani. Yes. Leo ni leo, asemaye kesho ni muongo. Na kama nilivyosema, kama si sasa, basi ni sasa hivi tu. Thank you so much. Asante sana, asante sana. We were expecting you. Hey, unaweza kuona tu vile watu wamesimama. Yaani hii Yote ni kwa sababu ulingojea na ukawa mwaminifu. Thank you once again. Aha. Wamama vigelegele. Aha. Lete pole pole kwa utaratibu. Na mnaangalia chini maana anakanyaga. Maana lazima afike salama salmini. Yes. Ndio hiyo. Hey. It is not good for a man to live alone. I'll make him a helper, meet and fit for him. Today, Joseph, that scripture in Genesis, Dorcas, that scripture has already been fulfilled. Hey! Nani ndiye anasema kwamba Mungu hatimizi maandiko? Aha. Dorcas, karibu. Unaweza kuona bodyguards. Yaani wamehakikisha ako safe and sound. So Joseph, you are getting somebody who is safe and sound. Unaweza kuona mwenyewe. Hey. Jamani, nataka kusikia vigelegele kidogo jamani. Aya. Welcome Princess. Karibu, karibu, karibu. Yes. Aha. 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 While you were away, the place was prepared for you. Hey. And also prayers have been made for you. Woo! Makofi na vigelegele. Jamani, makofi na vigelegele. Jamani, makofi na vigelegele. Somebody lift up your hands and worship the Lord. Give him the praise. Give him the praise. Give him the praise. Somebody lift up your Somebody lift up your hands in the presence of the Lord and just worship him from the deep of your heart. And give him the worship this afternoon. And tell him that we are lifting up our hands to lift up to our holy name, O Lord. Receive all the glory, Jesus. Receive all the glory. Receive all the glory. Receive all the glory. Receive all the glory.
We love you, Lord. We love you, Jesus. We love you, Lord. We love you, Lord. Your name is wonderful. We love you, Lord.
Ila sifa zangu hizi Bwana sikubali. Moyo wangu hauwezi kukusifu kweli, ila sifa
Tunatangaza kwamba roho zote za giza hazina mamlaka.
We paralyze every weapon of the darkness
Tunaharibu silaha zote za mwadui ambao zafanya kazi siri.
that works in secret. The name of Jesus Christ paralyze you.
Jina la Yesu linawaharibu.
No weapon forged against these brethren will prosper.
Hakuna silaha ambayo imeundwa dhidi ya hao vijana ambao
I cancel every spiritual wickedness.
naharibu kila kazi ya mwadui.
I cancel every word that was spoken in bitterness.
Naharibu kila maneno ambayo yalinenwa kwa uchungu.
I curse every cursing word.
Naharibu kila neno la laana.
I cancel them in Jesus' name.
Naharibu katika jina la Yesu Kristo.
They don't have power over Joseph.
Hazina mamlaka juu ya Yusufu.
They don't have power over Dorcas.
Hazina nguvu juu ya Dorcas.
We declare the heavenly glory upon them in Jesus' name.
Twatangaza utukufu wa mbingu juu yao katika jina la Yesu Kristo.
And Father, we punish every wickedness.
Baba, tunamkabidhi mmoja yoyote
We take authority over every wickedness in the name of Jesus.
tunachukua mamlaka juu ya maovu yote kwa jina la Yesu Kristo.
And we release the grace of God as we begin this day.
Tuachilie neema ya Bwana tunapoanza siku ya leo.
We pray that you begin with us.
Omba uanze nasi kwa jina la Yesu tumeomba, tuseme amen.
In Jesus' name we pray. Can we say amen? Nataka kusema kwamba nimewakaribisha kwanza katika hili kanisa. Mahali tuko ni Springs of Revival, CEC Springs of Revival.
It's truly humbling for me to be here today morning.
Nimenyenyekeshwa sana kuwa hapa siku ya leo.
That introduction is so powerful.
Mtambulisho wenyewe ni wenye nguvu sana.
The two are my children.
Wawili ni watoto wake,
I have walked with them.
ametembea nao.
No one knows the two more than myself.
Hakuna yeyote anayewafahamu vyema kuliko yeye.
I have the confidence.
Yeye ana ujasiri,
I can speak very, very confidently about them too.
anaweza kunena kwa ujasiri kuwahusu.
I personally taught them in class and they passed.
Yeye mwenyewe aliwafundisha kwa darasa na wakapita mitihani yao.
Walked with them through the 4 years.
Akatembea nao kwa muda wa miaka 4,
And up to now,
na hata mpaka sasa
they still look for counsel.
wangali wanatafuta ushauri.
I am still their pastor.
Yeye yungali mchungaji wao.
I've done plenty of counseling.
Amefanya ushauri mara mingi, amewauliza maswali hapa kwa hapa,
I have interrogated them. And I am persuaded in my heart.
na ameshawishika ndani ya moyo wake.
I am presenting very clean people to the Lord for marriage.
Anawaleta watu wasafi mbele za Bwana kwa ajili ya ndoa.
Come on, church, say amen.
Kanisa tuseme amen.
Dear beloved, we are gathered in the sight of God in this witness to witness this man and this woman in holy matrimony and to send them forth in their new estate with our prayer and Christian blessings. Marriage is the oldest institution on earth. Was first celebrated in the Garden of Eden when God said, "It is not good that man be alone. I will make a helpmate for him." And marriage is the holy one joy of Eden carried over to our present day and continues to comfort the cares and soothe the sorrows of our fallen state. Our Lord Jesus put his seal of approval upon this earthly union by his presence at the marriage in Cana of Galilee, and by there performing his first recorded miracle. And the Apostle Paul likened marriage to the relationship between Christ and his church as one of perfect unity, tender care, and loving sacrifice.
even until death. Paul commended it as honorable among all men and not to be entered into inadvisedly or lightly, but reverently, discreetly, and in the fear of God. The scripture hold this vow as a sacred covenant, sealed and permanently binding. Malachi the prophet said, let none deal treacherously against his wife of his youth, for the Lord God of Israel says that he has putting away. Therefore, what God has put together, let no man put asunder.
Amen.
Shall I ask the parents of Joseph
Nauliza wazazi wa ndugu Joseph
and the entire party to rise up together with him?
na pia waliokuwa kwa line wasimame pamoja naye.
Joseph, rise up.
Joseph asimame.
And shall I ask the bride to stand up together with her people
Na anauliza binti wetu asimame pamoja na wazazi wake na pia wale wote waliokuwa kwa line nao tusimame kwa miguu yetu.
and all her party? Rise up on your feet. As they rise up,
Wanaposimama,
I want to ask this question.
ningependa kuuliza swali hili.
Is there anyone in the congregation,
Je, kuna yeyote katika umati huu
either from Butsotso
awe anatoka kule Butsotso ama awe anatoka Kisa ama kule Mmust ama hapa Kakamega
or from Kisa or from Mmust or from Kakamega or anyone from anywhere
ama yeyote yule kutoka popote pale
who has a just reason as to why these two
ambaye ana sababu tosha kwamba hawa wawili
should not be joined in holy matrimony?
wasiunganishwe pamoja katika harusi yao takatifu?
Shall we see your hand up?
Je, tuone mkono wako ukienda juu.
Is there anyone
Je, kuna yeyote kama huyo
who stands in between? I see somebody scratching his head as though he wanted to lift his hand.
ambaye anasimama katikati? Naona mtu akigusa kichwa.
My friend, do you have any reason?
Je, rafiki, una sababu yeyote?
He says no. Shall we put our hands together in appreciation to Jesus?
Anasema la. Pigie Yesu makofi.
Thank you so much, Bruno. You are safe. Joseph, you are very much safe.
Asante sana Bruno, wewe uko salama.
Somebody just wanted to enjoy you.
Mtu alitaka tu kufurahisha, yeye hana sababu.
He has no reason. God bless you, sir.
Bwana akubariki sana baba.
Thank you, Bruno.
Asante Bruno.
May you raise the younger ones
Uinue wengine jinsi ambavyo umemgusa Joseph kwa kumhofia Mungu.
the way you have raised Joseph to fear God. God bless you, Mama.
Asante mama.
Thank you so much.
Asante mama.
You may go and take your seats.
Mnaweza kuenda na kuchukua viti vyenu.
Okay. Thank you so much.
Asante sana.
Mzee, have you released your daughter to get married to this man?
Baba, umemruhusu mwana aolewe?
Nimemruhusu.
Amen.
Mzee anasema amemruhusu mtoto wake aolewe.
Makofi kwa Yesu. Amen.
Pigia mzee makofi. Okay, go ahead. Na umkabidhi. Give her hand over to this man.
Peana mkono wake kwa kijana huyu.
Thank you so much. Shall we pray?
Asante sana, tuombe.
Our Heavenly Father,
Baba wetu wa mbinguni,
we stand in your holy presence
tunasimama katika uwepo wako takatifu
with all the reverence in our hearts,
na heshima zote ndani ya mioyo yetu,
knowing that you have sanctified this day
tukijua ya kwamba umetakaza siku hii
and you have made the day to be what it is.
na umeifanya siku iwe jinsi ilivyo.
We thank you for the parents that raised Dorcas.
Tunakushukuru kwa wazazi waliomgusa Dorcas, na leo hii
And today, they officially hand her over
wanampeana kiofisho na baraka zao
with their blessing to Joseph to marry her.
kwa Joseph kumuoa.
We thank you for this.
Tunakushukuru kwa hii.
May you bless them.
Uwabariki Bwana katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Amen.
Amen.
Okay. Now, Joseph, let me ask you this question.
Sasa Joseph, utaulizwa maswali haya.
Do you have any reason as to why you will not marry this lady in holy matrimony?
Una sababu yeyote usioe mdada huyu kwa ndoa hii takatifu?
Hapana.
Okay.
Anasema hapana, hana sababu ya kutoka.
Anasema amekubali anaoa leo.
Amen.
Dorcas, shall I ask you this question? Do you have any reason as to why you may change your mind and not get married to this man?
Dorcas, pia kuna swali. Je, una sababu ya kubadilisha nia usiolewe kwa Joseph?
Hapana, sina sababu.
She says she has no reason.
Anasema hana sababu.
Shall we appreciate in Jesus' name?
Yesu makofi katika jina la Yesu.
Now I want to ask Joseph to confirm before we wed them whether
Sasa hivi angependa kumuuliza Joseph athibitishe
she was given the right person, whether
kama amepewa mtu ambaye anatarajia,
this is Dorcas or whether this is Miriam.
kama huyu ni Dorcas ama leo ni Miriam.
Find out, please.
Wewe thibitisha Joseph.
If she's not the one, we go back to Kisa. We are patient.
Kama sio yeye, turejelee kule Kisa tumtafute tena.
Okay. Can you confirm?
Amen.
Is she the one?
Yes. She's the one.
Is she the one?
Yes.
Is that the one you selected?
Yes.
Amen.
Is that the one you proposed to?
Yes.
Is that the one you said, I love you?
Yes.
Okay, apigiwe makofi.
Angalia hii.
Yes.
Kwa sauti kubwa wanasema hawakusikii.
Yes.
Asante basi, Joseph apigiwe makofi.
Amen. Amen. Amen.
Haya basi, ningependa ushike mkono wa msichana huyo kweli kama ni yeye.
Amen.
Nataka kama ni yeye umwangalie, mwambie maneno haya, eyeball to eyeball. Basi mwambie hivi, mwambie I, Joseph Malale Bruno,
I, Joseph Malale Bruno,
take you Dorcas Waka
take you, Dorcas Waka,
to be my wife
to be my wife
or my choice,
of my choice,
pledging before God
pledging before God
and the witnesses here
and the witnesses here to love you, to honor you, to defend you, and to support you in sickness and in health, in adversity and in prosperity,
to love you, to honor you, to defend you, and to support you in sickness and in health, in adversity and in prosperity, and forsaking all others,
and forsaking all others,
to keep you only for myself,
to keep you only for myself,
as long as we both shall live.
as long as we both shall live.
So help me God.
So help me God.
Apigiwe makofi. Ona Dorcas ana smile, anataka aseme jambo. Basi apewe kipaza sauti so that she can speak the following words. Look at this man, look at him intently and speak these words into his face. Plant these words into the face of this man. I, Dorcas Waka,
I, Dorcas Waka,
to take you, Joseph Malale Bruno,
do take you, Joseph Malale Bruno,
to be my lawful husband,
to be my lawful husband,
pledging before God and these witnesses to love you,
pledging before God and these witnesses to love you, to honor you, and to cherish you
to honor you, and to cherish you in sickness and in health,
in sickness and in health,
in adversity and in prosperity,
in adversity and in prosperity,
until death do us part.
until death do us part.
Apigiwe makofi. Thank you so much. Haya basi, hizo ahadi lazima ziwe na symbol itakayonena na kuzungumza katika maisha yao.
Amen.
Thank you so much, church. These are rings.
Asanteni sana kanisa, hizi ni pete zao.
I want us to bless them.
Angependa kuzibariki.
Shall we pray?
Wacha tuombe.
Our Heavenly Father, we once again stand in your holy presence.
Baba, tena tunaendelea kusimama katika uwepo wako takatifu,
Honor and praise belong to you.
tukipa heshima na shukrani zote kwako.
You joined the first wedding.
Wewe ndiye uliunganisha harusi ya kwanza,
You led the vows.
ukaongoza nadhiri
And you put a ring on the fingers of both Adam and Eve.
na ukapeana pete kwa vidole vya Adamu na Hawa.
And today we walk in your footsteps.
Na leo hii tunatembea katika nyayo Zako
After the vow is taken before men and before God,
baada ya nadhiri kufanyika mbele ya Mungu na mbele ya watu wote, tunaomba katika jina la Yesu ya kwamba wanapopeana pete moja kwa mwingine, hizi pete sitanena,
we pray in Jesus' name that as they exchange the ring, this ring will speak. This ring will communicate.
hizi pete sitaongea.
Where there is no pastor,
Mahali ambapo hakuna mchungaji,
where there is no church minister,
mahali ambapo hakuna mhuduma wako, mahali ambapo hakuna hata kiongozi wa kanisa,
where there is no elder of the church, may a communication come from the ring
wacha maongeo yatokane na hizi pete,
to remind them of the vows they have spoken before you.
kuwakumbusha nadhiri ambazo wamenena mbele zako.
May you bless these rings so that the rings will perform their role in this marriage.
Usibariki pete hizi ili zitekeleze makusudi yake katika ndoa yao.
Love that is from everlasting to everlasting
Upendo ulio kutoka mwanzo hadi mwisho
will be the message from the rings.
uwe ujumbe kutoka kwa pete hizi.
We declare them sanctified
Tunatangaza zimetakasika katika jina la Yesu.
in Jesus' name. And let everyone say amen.
Na wacha kila mtu aseme amen.
Come on, church, you didn't hear me. I say, let everyone say amen.
Nilisema kila mtu aseme amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen. Bruno, pick what
Wacha Bruno achukue ile ambaye
belongs to your finger.
ni hiyo ambayo
That is your finger.
hiyo ndiyo kidole chako sasa.
You pick the right one.
Umechukua ya ukweli.
Okay, which hand do you want? Unataka uvalishe mkono gani? Which hand? Is it this one or the other one? Is it this one or the other one? Nitakurudisha counseling. Haya basi, the left hand. Thank you so much. You are all right.
Asante sana, unasema ukweli.
Raise up that finger.
Inua kidole hicho juu sana.
It is now your time to speak. Thank you. It's getting some words of wisdom from.
Amen.
I give you this ring as a sign of love for me. Thank you.
Thank you.
Amen.
Thank you. Thank you.
Amen.
Thank you.
Najua Bruno ni wa maneno hayo hayo.
Thank you.
Amen.
Thank you. Thank you. Thank you so much. Thank you, Bruno.
Asante Joseph.
I thought you would pray for her now that you are a prayer warrior. As part of your declaration.
Amen. Nilidhania utamwombea.
I know it will come in the name of Jesus.
Najua itakuja katika jina.
Shall we please appreciate him in Jesus' name?
Amen. Amen.
Okay, Dorcas, go ahead and pick your ring.
Dorcas, chukua pete yako
Place on that finger, which now that is your finger.
uweke kwa hicho kidole ambacho sasa hivi ni chako.
The left hand, in Jesus' name.
Joseph, I give you this ring as a sign of my love to you. I will cherish you and live with you until death of our old age.
Thank you. Thank you. Thank you. Makofi. Makofi, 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 makofi. Nilisema waongezewe makofi. Nilisema waongezewe makofi. Asante sana. Nataka niulize zile cushions ziletwe hapa.
Hizo cushion zangu.
Tunataka sasa tuseme maneno juu ya hawa.
Amen.
Robo sikababu ya soko. Iji ocha uta kasuni damu ya Yesu. Bwana ana uwezo kuni Hicho kijito. Heavenly Father, we stand in your holy presence once again
Tunasimama katika uwepo wako tena Bwana,
with hearts that are full of gratitude.
na mioyo iliyojawa na shukrani.
We thank you for the wonders of the cross.
Tunakushukuru kwa maajabu ya msalaba,
And we thank you for the power in the blood of Jesus.
na tunakushukuru kwa nguvu zilizomo katika damu ya Yesu.
The Bible says that this blood speaks better things.
Biblia inasema damu hii hunena mambo bora.
As we serve these two with the blood,
Tunapopeana wapendwa hawa kwa damu,
may this blood begin to speak.
wacha damu hii ikaanze kunena.
Whatsoever miracle they desire,
Muujiza wowote ule ambao wanatamani,
may this blood speak it into being.
wacha damu hii ikanene katika ukweli.
We reverse any statement that was said about them.
Tunageuza kila neno lililosema kinyume nao.
We send the demons to flight.
Tunakemea mapepo yote.
We reject the curses of the Lord that was spoken over them.
Tunakataa laana zilizonenwa kinyume nao.
We reject ancestral connections.
Tunakataa mambo ya kitamaduni ya zamani.
May the blood speak.
Wacha damu ya Yesu ikanene.
May the blood speak.
Wacha damu ya Yesu ikanene.
May the blood speak.
Wacha damu ya Yesu ikanene.
May the blood speak.
Wacha damu ya Yesu ikanene.
May the blood speak.
Wacha damu ya Yesu ikanene.
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
The body of Christ was offered so that we may be set free, so that we may be healed from our infirmity.
Mwili wa Yesu ulipeanwa ili tukawekwe huru, ili tupone kutokana na magonjwa yetu.
If there be any infirmity,
Kama kungelikuwa na magonjwa na maradhi yote,
the Lord will say no to the infirmity,
Baba, tunakataa magonjwa yote,
because the body of Christ is available.
maana mwili wa Yesu uko mahali hapa.
And now we declare that by the stripes of Jesus, in the body of our Savior, they are healed.
Na sasa tunatangaza kwamba kwa mapigo ya Yesu Kristo katika mwili wa Mwokozi wamepona, wamepona.
They are whole. May the body of Christ deliver them, heal them, set them free.
Wacha mwili wa Yesu ukawakomboe, ukawaponye, ukawaweke huru katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Best couple, where are you?
Wasimamizi wao mko wapi?
Pick the body of Christ as you stand in the gap,
Pia nyinyi chukua mwili wa Yesu mnaposimama katika pengo,
standing with these dear ones,
mkisimama na wapendwa hawa,
and pick the blood of Jesus Christ.
pia mchukue damu ya Yesu katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Heavenly Father, we thank you.
Baba, tunakushukuru.
Heavenly Father, we thank you
Baba, tunakushukuru na tunakupa sifa.
and give you praise. Now I ask Joseph
Sasa namuuliza Joseph
to serve Dorcas with the blood of Jesus.
kupeana Dorcas na damu ya Yesu, kama vile damu ya Yesu
As the blood of Jesus cleanses us from all sins,
inatutakasa kutokana na dhambi zetu zote.
may your love for Dorcas cleanse her from any weakness, from any feebleness, from anything that would hold her back.
Wacha upendo wako kwa Dorcas umtakaze sasa kutokana na udhaifu wote, kutokana na udhaifu wote, kutokana na chochote ambacho kingemshika nyuma.
Your love for her will overcome
Wacha upendo wako kwake ushinde hayo.
a multitude of mistakes.
Wewe utashinda makosa mengi.
Go ahead and serve her with the blood of Jesus.
Enda mbele na umpe, amempea damu.
And Dorcas, go ahead.
Na Dorcas, nawe wewe pia nenda mbele.
Mnyweshe, usimpe kwa mkono, mnyweshe kwa mdomo.
Amen. Amen. Glory.
Hallelujah.
Glory to God.
Now Joseph, go ahead and feed your wife.
Joseph, nenda mbele na umlishe mwili wa Yesu.
Feed her.
Umlishe.
Feed her.
Umlishe.
As Jesus feeds the church,
Jinsi Yesu analisha kanisa,
this is what you begin to do today.
hiyo ndio naanza kufanya leo hii.
You will feed her.
Utamlisha.
You will feed her With your perfect gifts.
Utamlisha Na vipawa vyako vizuri.
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
Dorcas, go ahead and feed Joseph.
Dorcas pia nenda mbele na ulishe Joseph katika jina la Yesu.
In Jesus' name. As Christ feeds the church,
Jinsi Yesu analisha kanisa, nanyi mwanze leo kumlisha na mambo mazuri katika jina la Yesu.
may you begin today to feed her with your best. In Jesus' name. Shall we bow our heads?
Wacha tuinamishe vichwa vyetu
As we agree with our overseer,
tunapokubaliana na overseer wetu Rev
Reverend Eliud Walwanda, as he declares blessings, and the other servants agreeing together with him.
Eliud Walwanda, anapotangaza baraka na watumishi wengine tukikubaliana pamoja naye katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Thank you, best man. Go ahead and do the same.
Asante kwa wasaidizi, nenda mbele mkafanya hivyo.
Thank you so much.
Asante sana.
Thank you so much.
Asante sana.
Thank you so much, Brother Steve.
Asante sana ndugu Steve.
Thank you so much, together with your wife.
Asante sana pamoja na mkeo.
God bless you.
Mungu awabariki sana.
And God bless you.
Na Mungu awabariki.
Amen.
Amen.
We are agreeing together with our overseer
Tunakubaliana pamoja na overseer wetu
as he makes the following declaration.
anapofanya matangazo haya katika jina la Yesu.
In Jesus' name.
Our Father and our God,
Baba wetu na Mungu wetu,
we thank you, Lord, for this great work that thou hast done.
tunakushukuru kwa kazi kuu ambayo umeitenda mbele ya mbingu, mbele ya mashahidi wengi.
Before the heavens, before many witnesses, Lord, we thank you for Joseph.
Baba, tunakushukuru kwa Joseph, tunakushukuru kwa Dorcas, kwa kuunganisha pamoja kama mke na kama bwana na mke wake.
We thank you for Dorcas, for joining them together, even as wife and husband. Father, as your servants, we decree the blessing of the Lord over their lives in the name of the Lord.
Baba, kama watumishi wako tunatangaza baraka za Bwana juu ya maisha yao katika jina la Yesu.
Blessings of good health shall be their portion every day.
Baraka za afya njema itakuwa sehemu yao kila siku, hata wanapokuamini
Even as they trust on you, Lord, it shall be well with their health.
itakuwa vyema na afya yao kwa utukufu wa
To the praise of your name.
Yes.
We thank you, Lord,
jina lako. Tunakushukuru Bwana
Oh, yes.
that they will not lack of anything.
ya kwamba hawatakosa
Yes.
They will have enough finances, O Lord,
chochote, watakuwa na fedha za kutosha,
Yes.
even for their personal development
hata kwa ajili ya
Yeah.
and for the spreading of the gospel.
maendeleo yao na hata kueneza injili yako.
Yes.
Lord, may you grant them, my Father,
Baba, uwezo kawape,
Oh, yes.
enough finances
Yes.
wape fedha za kutosha
for the expansion of the kingdom,
Oh, yes.
kueneza ufalme wako kwa utukufu wa jina
to the praise of your name.
Oh, God.
lako.
Lord, we pray
Baba, tunaomba
Yes.
that you grant them with the children.
uwape watoto,
Oh, God.
We grant them with the children,
With children.
uwape watoto
with the fruit of their womb.
Fruit of their womb.
na hata matunda
Boys and girls
Yes.
wavulana kwa wasichana
shall be their blessing
Yes.
watakuwa baraka zao katika jina
in the name of the Lord.
In the name of
la Yesu.
Father, we thank you
Baba,
Yes, God.
in accordance with your word
tunakushukuru maana sawa sawa
Oh, God.
in Psalms, O God,
neno lako katika Zaburi
Oh, God.
that whatever they will do,
Bwana ya kwamba chochote
Oh, God.
they shall prosper.
watatenda kitanawiri.
Oh, God.
And so we agree with the psalmist
Kwa hivyo tunakubaliana na
Oh, God.
that from today,
msaburi ya kwamba kuanzia leo
Yes.
whatever they agree,
Oh, God.
chochote ambacho wanakubaliana
they will be prosperous
Oh, God.
kitanawiri
in the name of the Lord.
Oh, God.
katika jina la Yesu.
You say in your word,
Tunasema
Oh, God.
you bless the works of our hands.
katika neno lako unabariki kazi ya mikono yetu,
Oh, God.
Whatever work they will put their hands
kazi yoyote ambayo watanyosha
Yes.
shall be blessed of the Lord
mikono kwayo itabarikiwa na
Oh, God.
in accordance with your word
Bwana sawa sawa na neno lako
Yes.
in the name of the Lord.
katika jina la Yesu.
The name of Yes.
Seal their lives with your blood. Seal their lives with your blood.
Seal.
Kinga maisha yao Bwana, hata kwa
Even the blood of the cross
Yes.
damu ya Yesu ambaye inanena
that speaketh of better things
Yes.
mambo mazuri
than the blood of Abel.
Yes.
kuliko damu ya Abeli, ambaye
Let it minister every blessing from
Oh, God.
inatangaza baraka zote kutoka
on high in
Oh, God.
kwako Bwana
the name of the Lord.
Oh, God.
katika jina la Yesu.
Father, may you bless them.
Baba, wabariki,
Bless them.
May you grant them every desire of their heart.
Yes, God.
usuta na mahitaji ya mioyo yao kuanzia leo
From today forward, they
Oh, God.
kwenda mbele, wamebarikiwa na
are blessed of the Lord
Oh, God.
Bwana kwa
to the praise and glory of your name.
Yes.
utukufu wa jina la Yesu.
Thank you for hearing this prayer,
Oh, God.
Asante kwa kusikia ombi hili, maana tunaomba katika jina la
because we pray in Jesus' name.
Amen.
Yesu.
Amen and amen.
Amen and amen.
Come on, shall we put our hands together?
Tupeane makofi kwa Bwana.
I said, shall we put our hands together for Jesus?
Makofi kwa Bwana. In Jesus.
I want to make an announcement.
Ningependa kufanya tangazo.
I want to declare something here, breaking news.
Ningependa kutangaza hapa kitu.
Stand up in the name of Jesus.
Usimame katika jina la Yesu.
Come on, hold your wife's hand properly.
Shika mkono wa mke wako sasa vyema.
Hold your hand, hold that hand properly, bwana.
Shike mkono ule sasa vyema.
Oh yes, thank you, thank you.
Amen.
Thank you, tupigie Yesu makofi jameni.
Yesu makofi tena. Yesu. Sasa ni tunuku kubwa
To introduce to us Mr.
kuleta kwenu
and Mrs.
Bwana na Bibi
Joseph Malale. Hallelujah. Hallelujah.
Amen. Amen.
Jameni, tupewe ngoma ya
Amen.
Ningependa basi niwape cheti. Cheti hiki kimetoka kwa serikali kupitia mkono wa kanisa. Ni cheti kizuri sana. Cheti pia kiko na mahali pake. It has a message to be speaking every day. Na ndoa hii ni ya milele. Ushahidi ni certificate hii ningependa niwape. Wawili hawa wakiangalia hii watakuwa wanaulizana, kweli tumeoa? Tumeoana? Tumeoa, tujaoa? Cheti kitakuwa kinawaambia mumeoana. Sawa sawa, semeni amen. Haya basi, ningependa kwa unyenyekevu niwakabidhi Joseph pamoja na Dorcas.
Uwe wangu, wangu wa maisha, wa kufa na kuzikana, sijali mengi maneno watu wasemayo, yaliyopita si ndwele, tugange yanayokuja. Nakupenda wewe, malaika wa moyo wangu, nakuhusudu wewe.
Yesu ni omulayi wanje, Yesu ni omulayi wange. Yesu ni omulayi wanje, Yesu ni omulayi wange. Yesu ni omulayi wanje, Yesu ni omulayi wange. Yesu ni omulayi wanje, Yesu ni omulayi wange.
Want to say thank you so much for turning up for today's wedding.
Tunasema karibuni sana kwa ajili ya harusi ya siku ya leo.
We value you.
Tunawadhamini sana,
And that is why we want to address you for the next few minutes.
ndiposa tungependa kuongea nanyi kwa dakika chache.
I want us to share some words of wisdom from the book of Genesis chapter 2,
Ningependa tunene mambo ya hekima kutoka kwa kitabu cha Mwanzo mlango wa 2
verse number 18 to 25.
laini ya 18 hadi 25.
Verse 18, and the Lord God said, it is not good that the man should be alone. I will make him a help meet for him. And out of the ground the Lord God formed every beast of the field and every fowl of the air, and brought them unto Adam, and to see what he would call them. And whatsoever Adam called every living creature, that was the name thereof. And Adam gave names to all cattle, and to the fowl of the air, and to every beast of the field. But for Adam there was not found an helpmeet for him. And the Lord God caused a deep sleep to fall upon Adam, and he slept. And he took one of his ribs and closed up the flesh instead thereof. And the rib which the Lord God had taken from the man made he a woman, and brought her unto the man. And Adam said, this is now bone of my bones and flesh of my flesh. She shall be called woman, because she was taken out of man. Therefore shall a man leave his father and his mother, and shall cleave unto his wife, and they shall be one flesh. And they were both naked, the man and his wife, and they were not ashamed. Thank you. I want us to share a few thoughts from this scripture to help us.
Ningependa tushiriki mambo machache kutoka kwa maandiko haya,
And the subject of our study today is the foundations of marriage.
na somo hili linahusu misingi ya ndoa.
My prayer is that these words will help Joseph
Ombi langu ya kwamba neno hili litamsaidia Joseph na pia Dorcas,
and Dorcas, but everyone here needs this word.
lakini kila mmoja wetu hapa anahitaji neno hili.
These words are from the Lord himself.
Haya maneno yanatoka kwa Mungu mwenyewe.
Is a story about the first marriage.
Ni hadithi kuhusu ndoa ya kwanza,
And I want us to learn four things.
na ningependa tujifundishe mambo manne,
And it's my prayer that when we leave here,
na ni ombi langu ya kwamba tunapoondoka mahali hapa,
the Lord will speak to each one of us.
Bwana atanena na kila mmoja wetu.
It is true, this is a wedding.
Ni ukweli ya kwamba hii ni harusi,
But if you look at the history of weddings in the Bible,
lakini unapotazama historia za harusi kule katika Biblia,
the Lord did something beyond the wedding.
Bwana alitenda jambo zaidi na harusi.
He ministered to the people in a special manner.
Alihudumia watu katika njia spesheli, na ndiposa tumeambiwa hapa
And that is why we have been told here, there is something beyond this wedding.
kuna kitu zaidi na harusi hii.
Our Savior Jesus is present.
Yesu Kristo Mwokozi wetu yuko hapa,
The guest of honor here
msimamizi hapa, mgeni wetu katika harusi hii.
in this wedding. I want you to celebrate this.
Ningependa usherekee hii.
The guest of honor is our Savior Jesus.
Mgeni wetu wa heshima ni Yesu Kristo Mwokozi wetu.
I said he is present.
Ninasema yuko hapa,
Come on, say amen.
useme amen.
Foundations of marriage. I want us to look at four things.
Misingi ya ndoa, ningependa tutazame mambo manne.
Now the Bible says this, that a good wife comes from God.
Biblia inasema hivi ya kwamba mke mzuri anatoka kwa Mungu.
We have seen a story here.
Tumesoma hadithi hapa katika Biblia.
In the Bible, God made man in his own image.
Mungu alimtengeneza mtu kwa umbo wake mwenyewe,
He made every other creature.
akatengeneza viumbile vingine vyote na
And he gave man the authority to go and name them.
akamletea mtu uwezo, akampa uwezo kuenda kuipea majina,
The man's name is Adam.
na huyu mtu anaitwa Adamu.
So he went and lived among the creatures.
Kwa hivyo akaenda akaishi katikati ya viumbile,
And every time God formed a creature,
na kila wakati Mungu aliumba kiumbile
he presented the creature to Adam
alileta mbele ya Adamu
so that Adam gives out a name.
ili Adamu apeane jina, na Adamu akapeana jina,
And Adam named the creatures. He gave out names.
akapeana majina,
He gave out names
akapeana majina
to the creatures.
kwa viumbile.
But there is something he never named
Lakini kuna kitu kimoja hakuumba, hakupeana jina, maana haikuwa pale.
because it was not there. There was nothing like Adam.
Hakukuwa na chochote kama Adamu.
I mean, the animals were there, creatures were there.
Wanyama walikuwa pale, viumbile vilikuwa pale,
None of them was like Adam.
lakini hakuna chochote kilichokuwa kama Adamu.
And so God saw the need
Kwa hivyo Mungu akaona hitaji kwa ajili ya Adamu
for Adam to have somebody near him,
apewe mtu karibu naye,
a companion close to him,
yule ambaye ataungana pamoja naye,
one that would fellowship with him,
mmoja ambaye atashiriki naye,
one that would talk his language.
mtu ambaye ataongea lugha yake.
It is God who saw this need.
Ni Mungu mwenyewe aliona hitaji hili.
Point number one that I want us to see.
Pointi ya kwanza ambayo ningependa tujue,
We are looking at foundations of marriage.
tunatazamia misingi ya ndoa.
Point number one
Jambo la kwanza
is that marriage is from God himself.
ni kwamba ndoa inatoka kwa Mungu mwenyewe,
It does not come from man.
haitoki kwa binadamu.
Adam never complained.
Adamu hakuwa na shida.
He lived among the cows,
Yeye aliishi katikati ya wanyama, ng'ombe, katikati ya wandege wa angani, katikati ya simba.
among the birds, among the lions. He never complained.
Yeye hakunung'unika.
It is God who says that it is not good that man should live alone.
Ni Mungu ndiye anasema sio vema kwamba mtu aishi peke yake.
And the Bible goes ahead to say,
Na Biblia inaenda mbele kusema
God sees the deficiency.
Mungu anaona udhaifu, kwa hivyo anaenda mbinguni
So he goes to heaven and he comes up with a strategy.
na anakuja na mbinu,
And he secretly comes back to Adam.
na kwa kisiri anamrejea Adamu na anampea usingizi fulani.
And he causes deep sleep. And when Adam is asleep,
Na wakati Adamu analala, Mungu anatenda kazi kwake,
God operates on him. He picks a rib from him.
anaondoa rib moja kwake
And he closes up the place.
na anafunika pale mahali
And he heals the wound very quickly.
na analiponya hilo jeraha haraka sana.
By the time Adam wakes up,
Wakati Adamu anaamka,
he only sees a scar.
yeye anaona tu kuna mahali ambapo palikatwa, lakini hakuna damu pale, hakuna uchungu pale.
But there is no blood. There is no pain. And shortly God comes back
Na kifupi Mungu anarejea
with one that looks like him.
na yule ambaye anafanana naye
And then he introduces her to him.
na anamtambulisha kwake,
Then says, this one here,
na anasema huyu hapa nilikupa usingizi,
I gave you sleep. I saw the need in your life.
niliona hitaji katika maisha yako, nikaona ukosefu fulani, na nimetengeneza moja kwako
I saw a deficiency. And I made one for you to come and close up that gap.
kuja ili afunike hilo pengo.
Now the men who are here,
Wanaume ambao mko hapa,
I want to speak to you.
ningependa kuwanenea nyinyi,
I want you to listen to me very carefully.
ningependa mnisikize vyema sana wanaume.
Women are not enemies.
Wanawake sio maadui.
I've seen some men, when they quarrel with their wives,
Nimeona wanaume wengine wanapogombana wake wao,
they will tell them, Ndakutora.
yaani wambola banakhwangala busiwe,
Ndakinge silindwa ndarera.
yaani nasutasili ndarera wase.
Listen, Bruno.
Bruno, sikiza vema, huyu sio zote sisili ndo hata wase.
This is not a grave. Never call this girl a grave.
Usimuite grave huyu
Transferred from Kisa to Butsotso.
ya kwamba umeondoa giza umeleta busoso.
This is a gift from God to you.
Hiki ni kipawa kutoka kwa Mungu kwako.
The men who are here, I want you to hear this.
Wanaume ambao mko hapa, ningependa msikie haya.
Women are gifts.
Wanawake ni vipawa,
Gifts from heaven.
vipawa kutoka mbinguni.
Come on, say amen.
Mtu aseme amen.
Women are gifts.
Wanawake ni vipawa.
God saw that Adam
Mungu aliona kwamba Adamu
suffered plenty.
alikuwa anaumia sana,
He needed one that would support,
alihitaji mmoja ambaye atamsaidia,
one that would speak his language.
mtu ambaye atanena lugha yake.
And so he makes one that can speak that language.
Kwa hivyo anatengeneza mmoja ambaye angelinena lugha hiyo.
Bruno, listen.
Bruno, tusikize vyema.
God formed this lady.
Mungu aliumba huyu mwanamke,
There is no one in your home
hakuna mwingine katika boma lenu
Who would understand you and your language.
Ambaye angekuelewa na lugha yako.
Not even your own mother.
Sio hata mama yako peke yake.
Not even your own father.
Sio hata baba yako mwenyewe.
There is only one.
Kuna mmoja tu.
And the only one.
Na huyo mmoja,
One that can fellowship deeply and touch your heart.
mmoja ambaye anaweza kushiriki nawe ndani katika moyo, ni huyu hapa, Dorcas.
This is the one. Dorcas. Say amen.
Mtu aseme amen.
Point number 2.
Jambo la pili,
Godliness must be entrenched in marriage.
uungu mpaka upatikane katika ndoa.
The Bible says that a good wife comes from God.
Biblia inasema kwamba mke mzuri anatoka kwa Mungu.
In other words, marriage is from heaven.
Kwa maneno mengine, ndoa ni kutoka mbinguni.
It is God who came up with the idea of marriage.
Ni Mungu ndiye alikuwa na wazo la ndoa.
It means God must be given the first place in this marriage.
Inamaanisha Mungu apewe nafasi ya kwanza katika ndoa.
I want you to see a point quickly.
Ningependa tuone hapo pointi haraka kabisa.
One evening,
Jioni moja
Adam forgot God.
Adamu alimsahau Mungu.
And even Eve also forgot God.
Hata Hawa pia akamsahau Mungu.
And they operated on their own.
Na wakatenda kazi wenyewe.
They decided today we do not require him.
Waliamua leo hii hatumuhitaji.
He can come later.
Anaweza kuja wakati mwingine.
And they ran to the garden.
Na wakaenda katika bustani.
And they went and misbehaved in the garden.
Na wakaenda wakafanya tabia mbaya kule katika bustani.
They went for fruits that God told them never to eat from.
Wakaenda kula matunda ambayo Mungu aliwaambia msije mkale hii.
Rebelling against them.
Kuasi kinyume naye.
You can see what happens to them.
Unaona kile ambacho kinatendeka kwao, kile ambacho kilitendeka kwa ndoa yao
What happens to their marriage after they defy God.
wakati walimkataa Mungu.
There is a separation.
Kutakuwa na kutengana, tunaanza kulaumiana.
Blame game begins. It is the woman you gave me.
Ni mwanamke huyu ambaye ulinipa.
Pain now comes in.
Uchungu unaingia ndani, Aya, adhabu inaingia ndani,
Punishment comes in. Because they forgot God.
maana walimsahau Mungu.
I want to speak to everyone here.
Ningependa kunenea kila mmoja wetu hapa.
A majority of the people I see have wives.
Wengi wetu tulioko hapa naona tuko na wake, tuko katika jamii.
They are in a family. The Bible says that a good wife comes from heaven.
Biblia inasema ya kwamba mke mzuri anatoka mbinguni.
That means a marriage is from heaven.
Hii inamaanisha ndoa ni kutoka mbinguni,
And marriage that gives God the first priority
na ndoa ambayo inampa Mungu nafasi ya kwanza, hiyo ndoa itaishi, itaendelea, itapita katika changamoto,
will move on, will go on through the challenges. It will stand the test of the times.
itasimama wakati wote.
I want to advise Bruno.
Ningependa kushauri ndugu wetu Joseph,
Don't say you've got what you are looking for.
usiseme umepata kila ambacho ulikuwa unatafuta,
And so no more prayer.
na hata hakuna ombi tena.
We are saying we now moderate balance between prayer
Sasa hivi tunasema tutaweza kuweka kusawazisha kati ya maombi na jamii,
and family. But God must take the first position in your life.
lakini Mungu mpaka awe nafasi ya kwanza katika ndoa yako.
A marriage without God is worthless.
Ndoa pasipo Mungu haina maana.
What happens to Adam and Eve
Kila ambacho kinatendeka kwa Adamu na Hawa
when they run away from God
wakati wanamtoroka Mungu ni kitu ambacho kitakuja,
is what will come. That is why people get married sometimes for a week.
na ndiposa watu wengine wanaoana kwa wiki na wanawachana.
Some have powerful weddings more than this.
Wengine wana harusi kubwa hata kuliko zetu hii.
Some have weddings with a budget of a million.
Wengine wana harusi ya bajeti kufika hata milioni 1.
I saw Bruno's budget.
Ni aliona bajeti ya Bruno
Much smaller than some of the weddings I see.
ilikuwa ndogo kuliko ndoa nyingi ambazo ameona,
But I can name weddings and marriages that have never gone far.
lakini anaweza kutaka kusema kuhusu ndoa ambazo hazikuenda popote.
They did weddings for a show.
Walifanya harusi kwa kujionyesha, lakini ndoa haikuenda popote,
But the marriage never went far. Because God was never given a place.
maana Mungu hakupewa nafasi.
Give God the first place in your marriage.
Peana Mungu nafasi ya kwanza katika ndoa zetu.
Establish this family on godliness.
Imarisha ndoa hii kwa uungu.
When the Lord blesses you with children,
Wakati Mungu anawabariki na watoto,
come on, give your children your God.
wapeaneni watoto wenu kwa Mungu.
The God you served in Mmust,
Mungu ambaye ulimtumikia kule Mmust,
carry this God to your marriage.
beba huyu Mungu kwa ndoa yako.
Number 3,
Jambo la tatu,
there is this thing called forgiveness.
kuna hili jambo inaitwa msamaha.
I want us to learn something from Adam.
Ningependa tujifundishe jambo kuhusu Adamu.
When Eve misbehaves
Wakati Hawa anafanya makosa
and she attracts the man to go for the same mistakes she has made,
na anavutia huyu mwanaume aenende kwa hiyo makosa ambayo yeye pia amefanya,
suddenly they discover they are naked.
pale pale wanagundua wako uchi
And the presence of God comes around them.
na uwepo wa Mungu na warejelea.
And they were so ashamed because they had rebelled against God.
Na walikuwa wameaibika sana, maana wameasi mbele za Bwana.
God asked them a question, what have you done?
Mungu anawauliza swali, mmefanya nini?
They had no words to tell him.
Hawakuwa na maneno ya kusema, walikuwa wameaibika sana.
They were so ashamed. They wanted to run and hide in a bush.
Walitaka kimbia wajifiche katika kichaka,
But when they went to the bush, they also found God there.
lakini walipoenda katika kichaka wakampata Mungu pale.
Finally, a blame game began.
Mwishowe wakaanza kulaumiana,
It is the wife you gave me.
ni mke ambayo ulinipea,
Although it is not recorded.
hata kama haijanakiliwa.
But I see Eve saying now to God,
Lakini anamuona au akimsema kwa Mungu,
this man was nowhere, that is why I have made mistakes.
huyu mtu hakuwa popote, ndiposa nimefanya makosa.
When we were wedded in the church,
Wakati tulikuwa tunafanya ndoa katika kanisa, tuliulizwa tutembee pamoja, lakini sioni mwanaume ameenda wapi.
we were asked to be walking together. But I don't know where he had gone. That is why I was tempted.
Hapo ndipo nikajaribiwa, hali ya kulaumiana.
Blame game. There is something I want us to appreciate in that story.
Kuna kitu ningependa tufurahie katika hadithi hii.
They had fallen.
Walikuwa wameanguka, walikuwa wameasi mbele za Mungu,
They had rebelled against God. But I want us to see something that we can appreciate.
lakini nataka tuone jambo ambalo tunaweza kufurahia.
Adam kept talking about the woman you gave me.
Adamu aliendelea kusema mwanamke uliyenipa,
But they were hand in hand.
lakini walikuwa pamoja mkono kwa mwingine, akimlia kumhusu, lakini akimshika mkono.
Crying about her, but holding her hand. Going to the bush to hide,
Anaenda kujificha kwa kichaka, lakini anaenda na mke wake.
but going with the wife. Now listen.
Sasa hivi sikiza, amefanya makosa, lakini yeye ni wangu.
She has made a mistake, but she is still mine. She has gone wrong.
Ameenda mrama, tumeanguka kwa ajili yake, lakini sina mwingine.
We have fallen because of her, but I don't have another one. Eve, let us go and hide.
Wacha tuende tujifiche pamoja.
You have brought trouble, but I don't have an alternative.
Umeleta shida, lakini sina mwingine.
I love you, let us go and hide.
Ninakupenda, wacha tuende tujifiche.
She had forgiven her.
Yeye alikuwa amemsamea.
I mean, forgiveness will hold you together.
Msamaha utawashika pamoja,
Even when things have gone wrong,
hata wakati mambo yameenda mrama.
forgiveness is a weapon.
Msamaha ni silaha tunaweza kuitumia kupigana na shida, tunaweza kuitumikia
We can use it to fight mistakes. We can use it to ensure that the marriage holds together.
kuhakikisha kwamba ndoa inasimama.
Men, I want you to listen to me.
Wanaume, ningependa mnisikize.
When a mistake occurs,
Wakati kosa limejitokeza,
you don't send the wife back to her mother.
usitume mke kwa mama yake.
I mean, move together.
Tembea pamoja, yani sameaneni, lilia hiyo shida pamoja, lakini tafuta mbinu.
Forgive each other. Cry over the mistakes. But look for a formula. Even when you go to the bush,
Hata mnapoingia kwa kichaka,
you will still be there together. You come out with another.
mtakuwa pamoja pale na mtoke wote.
Come on, say amen.
Mtu aseme amen.
Sending her back to her mother does not guarantee you an answer.
Kumrejeshea mama yake, hiyo haikupei jawabu.
Say amen.
Amen.
Number 3 and the last one.
Jambo la tatu na la mwisho,
There is a powerful glue called love.
kuna glue nyingine inaitwa upendo, yani busime.
The Bible says this.
Biblia inasema
As Christ loved the church,
jinsi hii Mungu ya Yesu alipenda kanisa,
so shall you, man, love your wife.
ndiposa wewe mwanaume wastahili kumpenda mke wako.
I want you to see something here.
Ningependa uone jambo hapa.
Christ loved the church.
Yesu alipenda kanisa.
Why did he love the church?
Kwa nini alipenda kanisa?
Is it because the church was too good?
Je, ni kwa vile kanisa ilikuwa nzuri sana?
The answer is no.
Jawabu hapa ni la.
Why do I say so?
Kwa nini nasema hivyo?
The Bible says this.
Biblia inasema hivi,
We have all fallen short of the glory of God.
sisi wote tumepungukiwa na utukufu wa Bwana.
Gone astray like sheep.
Tumeenda kando kama kondoo,
But God in his love,
lakini Mungu katika upendo wake
he gave us his begotten Son,
akatutumia mwanawe wa kipekee
so that whosoever believes in him
ili yeyote amwaminie asipotee.
will not perish.
Christ gave us love.
Yesu alituonyesha upendo.
Not because we are perfect,
Sio ya kwamba sisi ni timilifu, ni kwa ajili tu alitupenda.
but he just loved us. There is something called love.
Kuna kitu kinaitwa upendo.
The love that the Bible is talking about is unconditional.
Upendo ambao Biblia inaongelea hauna
It is not love based on ugali.
sio upendo ambao ni kwa ajili ya ugali.
Some men want to love their wives because they have cooked good ugali.
Wanaume wengine wangependa kupenda wake wao maana wanapika ugali vema.
They want to love their wives. Fine. I'm not saying women, you go and cook bad ugali and say, Pastor said.
Na sisemi wa mama tuende tupike ugali mbaya na tuseme pastor alisema hivyo, la sivyo.
Not at all. I'm not saying you go and treat your men badly.
Sisemi ya kwamba muende mfanye tu mambo vibaya, hapana.
Come on, listen to me, women. Men love good food.
Ninataka kuambia wamama ambao mko hapa, wanaume wanapenda chakula kizuri.
Me, I love good food. I just love to eat.
Hata mimi napenda chakula kizuri.
That's why I selected one that really understands cooking.
Na ndiposa nilichagua mmoja ambaye anaweza kutengeneza hata keki.
A trained cook.
Majula ambaye anajua kufanya haya mambo.
But that is not the source of love.
Lakini hiyo sio chanzo cha upendo.
I mean, Christ loved the church unconditionally.
Yesu alipenda kanisa pasipo chochote.
They had gone astray.
Walikuwa wameenda mrama.
They had rebelled against God.
Walikuwa wameasi mbele za Bwana.
They had run away from his presence.
Walikuwa wametoroka uwepo wake.
They had gone for other gods.
Walikuwa wamekimbilia miungu mingine.
And God simply loves them.
Lakini Mungu tu kwa kifupi anawapenda.
Running away, but God still loves them.
Kukimbia, lakini Mungu anawapenda.
And so Christ gives himself a sacrifice
Kwa hivyo Yesu anajipeana kama dhabihu
for the imperfect church.
kwa ajili ya kanisa ambalo sio timilifu.
Listen to me, Bruno.
Nisikize Joseph,
You are not marrying an angel.
wewe huoi malaika,
You are marrying Dorcas, a human being.
unamuoa Dorcas ambaye ni binadamu.
She is not perfect.
Yeye hawezi kuwa timilifu.
But listen to this.
Lakini sikiza haya, Yesu alifanya nini?
What did Jesus do? He made the church perfect.
Alifanya kanisa kuwa timilifu.
He declared the church righteous.
Alitangaza kanisa takatifu.
What is it that made the church righteous?
Akatangaza kanisa takatifu.
It is the sacrifice of Christ and the blood of Jesus.
Yeye ni dhabihu ya Yesu, na damu ya Yesu ikatakasa kanisa mpaka kanisa likaanza kufanana na Yesu.
It washed the church until the church began to look like Christ. Wash this woman.
Msafishe mwanamke huyu, mbadilishe mwanamke huyu,
Change this woman. Come on, I said, change her until she begins to look like what you desire.
mbadilishe mpaka aanze kufanana nawe na vile unataka.
As Christ loved the church and gave himself for the church,
Vile Yesu alipenda kanisa na akajipeana kwa kanisa, fanya hivyo hivyo.
do the same. Finally, I want to speak on the subject of submission.
Mwishowe ningependa kunenea kuhusu kuheshimu,
Submission is to give yourself fully.
kujitolea kikamilifu.
The church gave itself fully to Christ.
Kanisa likipeana kikamilifu kwa Yesu,
We surrender our will.
tunawachilia mapenzi yetu,
We decrease and Christ, and Christ increases in us.
tunapunguka na Yesu anaongezeka ndani mwetu.
I mean, we surrender ourselves.
Tunajiwachilia sisi wenyewe.
The Bible says that, behold, if one be in Christ,
Biblia inasema, tazama kama moto yuko ndani ya Yesu,
he is a brand new creature.
yeye ni kiumbile kipya, ya kale yamekwisha, mapya yameanza.
The old has gone and the new has come. We are full of Christ
Sisi tumejawa na Yesu,
because we have submitted ourselves to him.
maana tumejiwachilia kwake.
Where the Lord leads us, this is where we go.
Mahali Yesu anatuongoza, hapo ndipo tunaenda.
The Bible says, to greener pastures, he orders our steps and leads us.
Biblia inasema kwa majani mabichi anaongoza hatua zetu na anatuongoza.
We submit to the leadership of Christ.
Tunajiwachilia kwa uongozi wa Yesu.
Now, I want you to hear this, Dorcas.
Ningependa usikie haya Dorcas.
This is not God, but this is your husband.
Huyu sio Mungu, huyu ni mume wako.
I mean, this man has come to you as a gift.
Na maanisha yeye amekuja kwako kama kipawa.
And the Bible likens his place like the place of Christ in relation to the church.
Na Biblia inalinganisha nafasi yake kama nafasi ya Yesu kulingana na kanisa.
As the church submits to Christ,
Vile kanisa linanyenyekea kwa Yesu,
submit to this man.
wewe nyenyekeshe kwa mwanamume huyu.
Christ does not lord over the church. He loves it.
Yesu hachukui mamlaka yote, lakini anapenda tu kanisa.
And so the church submits to him.
Kwa hivyo kanisa la nyenyekea kwake.
Submit to this man as the head of this family.
Jinyenyekeshe kwa mwanamume huyu kama kichwa ya jamii hii.
I mean, follow Bruno.
Wewe fuata Bruno.
About let's go to church, go together.
Akisema tuende kanisa, tuende kanisa.
When he talks about let us pray, don't leave him to pray.
Akisema tuombe, wewe usimuongoze kuomba, na wewe hauko.
And you are nowhere. I saw another man.
Aliona mwanamume mwingine,
I think, Pastor, you know him.
labda namjua.
I'll just describe, I will not give a name because I don't want his name, that name to float here.
Amen. Amen.
The man is praying in the house.
Mwanaume anaomba kwa nyumba,
And the woman stands to begin to look at him.
na mwanamke anasimama anaanza kumtazama.
Then she begins kupigia watu simu, to call people.
Kaja hulanga bandu kubapila kisimu.
That I don't know what to do in this house. The babies are crying.
Kwamba sijui nifanye nini mahali hapa, bana balila, baba pia analia, sijui nani nitanyamazisha mahali hapa.
And the father is also crying. I don't know who to silence. The husband is praying and she says, analia.
Mwanamume anaomba na anasema analia.
I mean, she's completely away from the spirit of this man.
Yeye yuko mbali na roho ya mwanaume huyu.
This is how to break a family.
Ya hivyo ndivyo tunavunja jamii.
Move together.
Tembea pamoja.
Somebody says that a family that prays together,
Mtu alisema kwamba jamii inayoomba pamoja,
this family will stay together.
jamii hii itaishi pamoja.
As I close, I have a word for everyone here.
Ninapomaliza, nina neno kwa ajili ya kila mmoja wetu hapa.
When the Lord Jesus went to the wedding at Cana,
Wakati Bwana Yesu Kristo alienda katika harusi pale Kana Galilaya,
he found a deficiency amongst the people.
alitazama kilichokuwa kimekosa katikati ya watu.
They were crying for an answer and they were disappointed.
Walikuwa wanalia kwa ajili ya jawabu na walikuwa wamesushwa sana.
They had gone with high expectations,
Walienda na matarajio makubwa, lakini walikasirishwa
but they were dismayed when they found that what they wanted in the wedding is not there.
walipogundua kwamba kila ambacho walitaka katika harusi hakikuwako.
But Christ walks in with an answer.
Lakini Yesu anatembea pale na jawabu.
Christ comes in with a solution.
Yesu anatembea pale na jawabu.
Perhaps you are here today.
Labda uko hapa siku ya leo
You have gone through disappointment after disappointment.
umepitia hali ya kusushwa hadi nyingine.
You are looking for happiness, you can never find it.
Wewe unatazama furaha ambayo haupati.
You have gone for a loan, it can't give you happiness.
Umetembea lakini haupati, umepata loan lakini haikupi furaha.
You have gone through school, but you are not happy.
Umepitia shule lakini hauko na furaha.
I mean, you go to the house, you can't catch sleep.
Unarejea kwa nyumba huwezi kulala.
You wonder what to do.
Unashangaa nitafanya nini?
There is a solution that comes.
Kuna jawabu ambalo laja.
It comes with this man called Jesus.
Inakujia kwa huyu mtu anaitwa Yesu.
When Jesus went to the wedding at Cana,
Wakati Yesu aliingia katika ndoa pale Kana,
he found a disappointed people,
alipata watu ambao wamekasirishwa, ule jamii ambayo zinalia, uhusiano ambao umevunjika, watu ambao wamekosa
ailing marriages, broken relationships, people that have lost direction. Many of them are stuck in drinking.
watu wengi wamezama katika kunywa, wanatafuta jawabu.
They are looking for an answer. There could be a person like that here.
Labda kuna mtu kama huyo hapa.
The coming of Jesus can change the story for you.
Kuja kwa Yesu Kristo unaweza kubadilisha hali kwako.
Come on, the coming of Jesus can make you rewrite your history.
Kuingia kwa Yesu unaweza kufanya uandikishe tena historia yako.
The Bible says, if one be in Christ,
Biblia inasema kama mmoja anakuwa ndani ya Yesu,
he is a brand new creature.
yeye ni kiumbile kipya,
The old has gone and the new has come.
ya kale yameenda na mapya yameingia.
You can give Bruno and Dorcas a gift.
Unaweza kupeana Dorcas na Joseph kipawa,
A gift of giving your heart to Jesus.
kipawa cha kumpa Yesu moyo wako,
A gift of accepting him in this wedding.
kipawa cha kumkubali katika harusi hii,
A gift of acknowledging Christ as the solution giver.
kibali cha kumdhamini Yesu kama mwenye anapeana suluhisho.
I guarantee you this.
Ninakuambia hivi,
Your life will not be the same again.
maisha yako hayatakuwa hivyo hivyo tena.
The Lord will change you.
Yesu atakubadilisha,
He will give you a purpose for this life.
atakupea kusudi la maisha haya.
Come on, you can go home with a miracle.
Unaweza kwenda nyumbani na muujiza,
You can go home with a blessing beyond the food.
unaweza kwenda nyumbani na baraka.
Church, say amen.
Kanisa liseme amen.
I want us to pray.
Ningependa tuombe.
Heavenly Father, we thank you.
Baba wetu wa mbinguni, tunakushukuru, tunakupa sifa Bwana, tunaliinua jina lako.
We give you praise. We lift up your name. Thank you for such a great day.
Asante kwa nafasi hii kubwa.
Thank you for Bruno, Joseph, And Dorcas Waka.
Asante kwa ajili ya Bruno, Joseph na Dorcas Waka.
We have already blessed them.
Tumewabariki tayari.
There is someone who came to witness their wedding.
Kuna mtu ambaye alikuja kushuhudia harusi yao.
We release a blessing upon everyone who has believed this word.
Tunawachilia baraka juu ya kila mmoja wetu. Yule ambaye ameamini jioni ya leo, na Biblia inasema
And the Bible says, whosoever believeth in the word
yeyote ambaye anaamini katika neno hataangamia, lakini awe na uzima tele.
shall not perish, but have everlasting life. Father, we thank you.
Baba, tunakushukuru, ubariki kila mmoja wetu tunapoamini neno hili.
May you bless everyone that has believed this word. They are new people.
Hawa ni watu wapya, watatembea na Yesu,
They will walk with Jesus. They will receive a miracle from you.
watapokea muujiza kutoka kwako, na watakuwa na hadithi ya kupeana kuhusu harusi ya siku ya leo.
And they will have a story to tell about today's wedding. Father, we thank you in Jesus' name.
Baba, tunakushukuru katika jina la Yesu, na sote tuseme amen.
And let all of us say amen. Put our hands together for each other.
Peane mikono yetu.
Nataka tuone vile watafanya katika nyumba yao, kama wana chakula, kama wataomba, kama watanawa, ni nani ataanza, watalishana namna gani na watagawa namna gani kwa wazazi na wageni. Kwa hivyo tungependa tuone nani atatuombea kwa ajili ya chakula.
Tuamini na tuombee chakula. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa chakula ambacho umetubariki nacho mchana wa leo. Tunakichukua kwa shukrani katika jina la Yesu tumeomba. Amen.
Kwa hivyo keki hii inamaanisha kwamba kuna mambo mengi mazuri yatakuwa katika harusi, katika hii ndoa. Tukitazama ni rembo, kuna mambo mengi iko ndani, kuna ile limau, kuna utamu utamu. Basi ndoa hii itakuwa na mambo sawa sawa, yani wanaongezea ongezea na wanafurahia. Kwa hivyo watanawishana pia ili waweze kukata keki, ama kama kwao watakuwa hawanawi, basi waendelee hivyo hivyo.
La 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 la. Le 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 le, imekwenda vice versa.
Basi wameonyesha kwamba watashirikiana, wanakata keki yao pamoja. Wapigie makofi tafadhali, wapigie makofi, wapigie makofi, wanaendelea kukata kabisa. Makofi, makofi, makofi mazuri, wamekata keki yao. Basi wataanza na kulishana, watalishana ili waweze kupatia wageni wengine pia chakula chao.
Nilipopigwa na maadui wakanishambulia, uliniona Yesu.
Wanaendelea kugawa chakula.
Shetani aliposimama ili anifanye mawindo, ulinificha Yesu. Rafiki zangu walitabiri maanguko yangu, umeniinua Yesu. Wewe mwamba wangu, wewe nguvu yangu, wewe amani yangu, kimbilio langu, msaada wangu, watosha. Uhimidiwe Nakushukuru Mungu we, ewe Mungu we, nakushukuru Mungu we, nimeona mkono wako, kama si wewe Mungu we, ewe Mungu we, kama si wewe Mungu we, singefika hapa nilipo. Nakushukuru Mungu we, ewe Mungu we, nakushukuru Mungu we, nimeona mkono wako, kama si wewe Mungu we, ewe Mungu we, kama si wewe Mungu we, singefika hapa nilipo. Mbwa mwitu walipiga kelele, nikaziba masikio, nilikuona Yesu. Walipanga mipango ya uovu ili niangamie, ukapangua Yesu. Mipango, mawazo walionikusudia wamepanga, umepangua, imekwenda vice versa. Mipango, mawazo walionikusudia wamepanga, umepangua, imekwenda vice versa. Kama Versa, uongo vice versa, uchawi vice versa, fitina vice versa, masengenyo vice versa, nimeshinda.